Niseme kwamba nimekuwa nikifuatilia sana mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka alifu, si tunasema alfa, mpaka omega, yani from the grave to the cradle, kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nimefuatilia kwa kina sana, na nisiwe mnafiki, bahati nzuri sigombei, kwa hakuna mtu atakayesema kwamba huyu tutamnyima kula, tutamwajibisha kwenye chama. Yani mimi niko huru, hata wenzangu wa sasa za kiserikali wanaweza kawajibishwa kwenye serikali kwenye nini zao, mimi niko huru, kwa nisiwe mnafiki. Zoezi la uandikishaji ndiyo lililotibuka, sio uenguaji. Unaandikisha marehemu, mnaandikisha watoto, mnaandikisha watu hewa ambao hawapo, na tukajaribu kupiga kelele kwa njia mbalimbali, lakini haijawahi kutokea hata siku moja mtu mwenye mamlaka na TAMISEMI akajitokeza kuongelea zile tuhuma za kuandikisha marehemu. Kwa pale ndipo zoezi lilikuwa lifanya limeharibika. Imekuja kuchukua fomu na kurudisha fomu, watu wanakimbia ofisi zao. Haya, sasa tukio la uenguaji hili, mimi nimepigiwa simu hata na viongozi wenu wagombea wenu wa ACT kwamba wamekuja wameenguliwa. Na bahati nzuri sana kila sehemu nilikuwa napata taarifa. Mimi nina ndugu zangu ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wengine wako kwenye vyama vya upinzani, kwa ninapata taarifa zote. Kwa sasa huu uhuni uliofanyika sasa sio uhuni tena, nafikiri ni uchafu uliofanyika, kwa sababu uhuni ni namna mojawapo ya mbinu za kisiasa za kijamii. Unaweza ukafanya uhuni ukakubalika. Mimi leo naweza nikawa muhuni nikiwa na umri fulani, nitasema nilikuwa kijana nilikuwa muhuni. Lakini uchafu haukubaliki kwa mtoto mdogo, hata kwa mtu mzima. Kwa uchafu uliofanyika sio, yani ni aibu kwetu sote, ni aibu kwetu sote. Msemaji aliyesema anasema kwamba Ole Ngurumwa ana ujasiri, anasema tunamuomba Mheshimiwa Rais, si tunamuomba huruma. Jamani, hii ni haki ya kikatiba. Huwezi ukamwomba rais kutimiza jukumu la kikatiba aliloliapa. Ameapa kuilinda katiba. Huwezi ukapiga magoti kwamba tutimizie yale uliyoyaapa. Sisi ndio tutakuwa wanafiki. Kwa hiyo ni kusema kabisa wenye mamlaka walioapa kikatiba watimize majukumu yao kikatiba. Humdhalilishi kwa sababu ameapa. Walipita na ilani yao kwamba tukifanya tutafanya 1 2 3. Walipofanya hawakuapa kulinda ilani yao, waliapa kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu mchakato ni mchakato wa kikatiba. Kwa hiyo wasivunje katiba yetu, wasiisigine katiba yetu, wasiichafue katiba yetu, wasiizalilishe katiba yetu, waisimamie katiba.
Na katika jambo hili viongozi wa dini wamesema, sijasikia sana kwa upande wa dini nyingine, kwa hiyo nitasema kwa upande sisi wa Kristo. Mmesikia matamko yametoka, na hata kama Waislamu wamesema, sitayasemea hayo kwa sababu leo ni Jumapili, mimi nitasema upande wetu. Lakini matamko yaliyotoka yamekuwa ya kuwavalisha nguo, maana vinginevyo lingetoka tamko zito zaidi ya lile. Sasa mimi napanga kuongea na vyombo vya habari, kwa mambo mengine sita exhaust hapa, lakini itoshe kusema hata viongozi wa dini wameona kwamba kilichofanyika sio sahihi. Lakini hata CCM mwenyewe, Nchimbi mwenyewe ameona aibu mpaka alipokuwa akisema vile. Yaani mpaka wamefika mahali wameona aibu. Sasa kwa upande wenu sasa, ninyi nimefurahi kuona shamla shamla hii, lakini na ninyi pia niwapige madongo kidogo, kwa sababu ninyi, nilikuwa naongea na Mheshimiwa KC aliyemaliza muda wake, nikasema ukimuona Jacob Zuma na Ramaphosa baada ya uchaguzi wanajadiliana ili waungane pamoja. Yaani Ramaphosa ndio anatakiwa akajaribu kuongea na Jacob Zuma, akajaribu kuongea na nani, maana anaitwa yule Malema, akajaribu kuongea na wale wa makaburu waliokuwa makaburu wale weupe. Sasa ninyi mko katika maumivu makali. Chadema wana vyao, ACT Wazalendo wanalia kivyao, ni aibu. Mlitakiwa wapinzani muungane katika kipindi hiki. Na bahati mbaya sana ninyi wafuasi mnawachafua viongozi wenu. Wa Chadema watasema viongozi wenu na ninyi mtasema viongozi wa Chadema. Sasa mkiwachafua mitandaoni viongozi wenu, watatoka hadharani kuwa pamoja kuungana kweli? Kwa hiyo kwanza, hii tabia ya kumshambulia kiongozi, kumdhalilisha mitandaoni haiwasaidii. Hata kiongozi wa chama kingine usimdhalilishe. Kwa hiyo katika kipindi hiki unganeni katika kutetea haki yenu iliyopotea. Nikija kwenye hii ilani yenu, sisi kwenye madhehebu yetu kuna vitu vinavyoitwa statement of faith. Akaja mchungaji au padri au askofu au mwinjilisti au katekista, kama ni Waanglikana, akasema, akasimamia mambo ya Kisabato, waumini tu watamkalisha kwamba kaa pembeni. Kama ni Msabato akasimamia mambo ya Kimoravian, waumini watasema kaa pembeni, kwa sababu wanajua zile statement of faith ndizo zinazotutofautisha. Lakini CCM, Chadema, ACT Wazalendo, siwe ni CCM, siwe nini, kinachowatofautisha nini? Mavazi tu. Sioni tofauti, ila ninyi mnajitahidi kujitofautisha kwa kuja na vitu kama hivi. Sasa hivi mtu anaenda kule ataanza kusema, atasema mtu atatukana, atafanya nini? CCM anajitahidi kidogo, anasema mama ametutuma hivi. Sasa tutaenda kwa watu kama mama ametutuma, tunamshukuru mama kafanya hivi. Tutaenda kwa watu kusema namshukuru mama kafanya hivi. Sisi akija kama ni mwinjilisti amewekwa pale, padri au askofu, ana misingi yake, anasema mnajua. Hata wewe kama ni mgeni ukatoka kwenye kanisa lingine huko na Nguruguru si wapi huko, kaingia hapo unasema hii ni kanisa letu, hata kama unjua anayehubiri, kwa sababu unajua ni ya kwetu hapa. Sasa ninyi mmejitahidi kwa kuleta hii, Ili mtu akisimama na hii ya kwenu watu waseme hii ni ACT. Sasa anza kusema kwa kweli kama Dorothy alivyosema, kama sisi alivyoanzisha chama, sasa hii sio kitu kizuri. Sasa hili ndiyo sasa working truth ya kwenu, Madoa ameshasema, ambayo itawatofautisha na watu wa chama kingine. Lakini vinginevyo akiswitch mtu kwenda sehemu nyingine atakuwa ni yule yule, akiswitch kwenda huko atakuwa ni tofauti, yani tofauti tu hiyo. Sasa hii ya kwenu mmejitahidi, mtaenda kuinadi na watu tawatofautisha kwamba ninyi ni ACT Wazalendo, mna vitu mnafanya nini mnavyovisimamia. Changamoto tu yake ni kwamba Watanzania huwa hawasomi, na hata ukimpa hichi kitabu wengine utakuta kimetupwa pale, lakini kimetumia pesa nyingi sana. Sasa pengine mtahitaji kuwa na semina za ndani. Kutoa tu ilani haitoshi, zinatakiwa wale semina za wagombea aimeze hii. Huwa sisi kitu cha kwanza mtu akibarikiwa uchungaji tunampa liturujia ya kwetu. Hatutegemei akosee kuendesha ibada. Sisi Wakristo mnanielewa, hasa kwa wale mnatoka kwenye taratibu zile za kusoma. Hatutegemei akosee jinsi ya kuendesha ibada. Akosee vitu vingine lakini sio kuendesha ibada. Sasa mtu atakoseaje kuinadi nini yenu, sera yenu? Hiyo kitu fanyeni hizo semina. Lakini baada ya kusema hayo, ninajaribu kuongea na ninyi ACT Wazalendo. Bado mnayo nafasi. Vita iliyokuwepo mliopigana ni 10%. Vita yenyewe iko kwenye kunyang'anywa uchaguzi. Kama tu katika uwenguaji hapa wamewaangua mchana kweupe, na mawakala wenu watafukuzwa siku hiyo na watatangazwa watu wengine. Kwa msishangilie unless kama kugombea ni mradi kwamba ukigombea upeperushe bendera uonekane uligombea. Lakini kama unataka kugombea kwa ajili ya kushinda, basi viongozi mjipange, mumshambulie nyoka kabla hajatoka pangoni. Kuhusu sio tu kutangazwa kwa aliyeshinda, mnaenda kudili wale watakuja kupiga watu ambao hawapo. Wewe umeshinda wewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, na bahati nzuri sana hata watu wa CCM baadaye wakaja kunigundua kwamba mimi nilikuwa sina chama chochote. Mwanzoni walikuwa wakiniona kwenu, wakiona Chadema, najua kwamba mimi ni mwanachama wa Chadema wa ACT. Mimi ukimwona mtu analia mimi niko hapo. Siku nyinyi mkija kupata madaraka mkashiba, mimi hasitakuwa pamoja na ninyi, nitakuwa na chama kinacho sisi kipindi hicho itakuwa CCM ndio itakuwa pinzani. Kwa maana yake CCM wakiwa pinzani, kipindi hicho Mchinjita salama ndio waziri mkuu, sijui ndio sijui nani. Sasa mimi sasa nitakuwa nampiga madongo Mchinjita. Lakini kwa sasa hivi nawaachia, nadhani watakuwa wananisikiza, wewe wananifuatilia sana CCM. Nawauliza swali dogo tu. Kwa katiba hii, kwa jambo hili, fikiria Dorothy Semu sasa ndo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu ameteua wote akina Lite hawa ndio wanafuatilia nini? Ndio mawaziri hawa. Engua CCM wote. Alafu askofu sasa anakuja kufanya nini? Kuwatetea wao. Mimi.